Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na TEAM ZARI pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto yuko zake Dubai anakula bata. Siku ya leo Rick Ross pia atakuwa na show yake kule. Siku ya Alhamisi Novemba 25 atakuwa na show yake kule. Sasa wamekuja hapa na kuja kumwambia, wakamwambia Hamisa Mobetto, wanamkumbushia sasa leo si tarehe 25, lakini wakaja kusema kwamba wengine kwamba Huda the Boss Chick ndo amekuwa mtu wa kwanza kumpokea Rick Ross. Kwa hiyo Hamisa kama anaenda kwa Rick Ross, basi ajue anaenda kushare mwanaume na Huda the Boss Chick. Mambo kama yale. Lakini Huda by the way huwa ni ambassador pia wa Brea, the same kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hata kama Huda kampokea, basi kampokea kwa sababu ni bosi wao, unajua zile. Kwa hiyo Hamisa pia ataenda kukutana naye kama bosi wake. Hatujui ni lini, lakini siku ya leo kutakuwa na show ambayo itakuwa inapigwa na Rick Ross ndani ya Dubanga au Dubai. Rick Ross atakuwa anakinukisha siku ya leo tarehe 25. TEAM ZARI wamekuja kuposti picha ya Rick Ross, Rick Ross Rich Forever, na kuja kusema kwamba asante studio, si ndio leo tarehe 25 Novemba ambayo Rick Ross atakuwa Dubai akiperform na kina Pugi. Kina Pugi na Hamisa wenyewe atakuwa na mishe zao wanafanya kule, lakini sio kwamba eti na yeye atakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa pale. Labda tu watakutana hata kesho yake, au anaweza kawepo kwa ajili ya kutangaza kinywaji chao kile cha Brea, vitu kama vile, si unajua. Lakini sio kwamba eti wanaenda kwa sababu ni mpenzi wao. Huenda pia inaweza kuwa nini, kwa sababu hata Huda pia nimeona anamkaribisha sana, anamwambia Hamisa karibu, njoo ni nini. Sasa hapo nani anachukua na Rick Ross, ni Hamisa au ni Huda? Hatujui mimi na wewe, lakini timu zao wanasema kwamba leo ndo leo Rick Ross atakuwa Dubai akiwa anafanya yake. Kwa Hamisa atakuwa karibu na Rick Ross kujipendekeza. Lakini Hamisa tumemwona yuko busy, yupo location, yuko anapiga piga mapicha, mavideo kama yote, hana time tena, na labda kama ni baadaye sana ataenda, lakini alikuwa jangwani, alikuwa anaenjoy maisha, anakula bata. Pesa ipo, hana msongo wa mawazo mtoto wa watu, msimpe pressure za bure. Wasema Zari Nation ye, ngoja nipige kopo la uji mwanzo. Ngoja nipige kopo la uji mwanzo. Ewe, sijui ni nini? Wasema kwamba da kweli bana, leo ndo leo, nataka tuone kipi kitakachoendelea huko Dubenga. Wasema kwamba that this means Rick Ross is also in Dubai. Wasema kwamba yes of course yuko Dubai, ulikuwa hujui? Anauliza kwamba unamaanisha kwamba Rick Ross pia yuko Dubai? Akasema yes yuko Dubai. Akasema kwamba akaja kumwambia kwamba da no wonders Pugi is also in Dubai. That lady is desperate for fame. Yaani mwanamke ni kero, anakera, anafanya yote hayo aweze kupata ustaa na umaarufu. Kwamba Hamisa anafanya yote hivyo kwa ajili ya fame, anafanya hivyo aweze apate jina, ajulikane. Wanasema kwamba on the way the check is status, eh? Kwamba on the way check his status. Wanasema kwamba mambo ni moto sana, mambo ni baraa. Wanasema kwamba haya bana, sisi yetu ni macho tu, tunabaki kwa watazamaji. Wanasema kwamba ndo maana ana maana anatuchamba sisi wa Mbeya apate attention. Rick Ross atakula kwa kijiko au mikono. Eti Rick Ross atakula kwa kijiko au kwa mikono, maana yake atatembea naye hivyo hivyo bila kutumia kinga, ili apate mimba nyingine tena. Acheni Hamisa na anakuwa anawachukia nyie kwa sababu mnakuwa mnamwongea mambo maneno ambayo hata mengine hayafanyi, mnamsingizia stories, mna create vitu ambavyo vya uongo, anakuwa anaumia sana mtoto wa watu. Mpumzisheni. Wanasema kwamba no, wanasema kwamba Huda got, anasema kwamba Huda ndo ameshakuwa mtu wa kwanza kwenda kwa Rick Ross. Wanasema kwamba shogangu huwa anapenda yeye kushare tu dudu la yuyu siku zote, yeye huwa hata hawazi kushare. Kwa hiyo kama Huda ametangulia, yeye huwa hawazi kushare, hata mkuta tu na maisha mengine yataendelea. Wanasema kwamba about those two are best, kwamba kuhusiana na watu wawili Hamisa pamoja na Huda ni marafiki. Wanasema kwamba hatari sana kiukweli, kwamba 3 kids by next year. Kwamba Hamisa kufikia mwakani atakuwa na watoto watatu. Jamani, watoto na ndo maana nasema kwamba juzi kwetu tukapotea Instagram siku kadhaa, mkaanza kumtungia story kwamba ni mjamzito, mara kanini nini, kaenda wapi, karudi zile, kafanya nini. Inakuwa sio ushikaji, haipendezi kabisa, haipendezi kabisa.
Wanasema kwamba malaya wote wamejaa hapo wanamsubiri huyo huyo Rick Ross, sijui watamgombaniaje jamani, maana Dubai kwa kujiuza ni hatari sana. Alafu eti mwanaume mwenyewe ni Rick Ross. Hata siku moja wasitegemee watapata wanachokitaka, wataibika tu. Huyu anasema kwamba kivumbi na jasho. Huyu anasema kwamba uzuri yule hana roho mbaya, anawakusanya wote chumbani kwake, kila mtu amshike sehemu yake, alafu anawalipa asubuhi mnaondoka. Jamani, eti Rick Ross hana roho mbaya, kwa hiyo watawachukua wote wanawake ambao wanamsubiria wote, alafu anapeleka chumbani, anawaambia wewe nishike hapa, wewe nishike hapa, wewe nishike hapa, wewe shika sikio, wewe shika miguu, wewe shika nini. Alafu mwisho wa siku asubuhi ikishafika anawavunjia dola zao, anawalipa pesa, anaondoka zake. Maisha ndio alivyo na mastaa wanafanya hivyo. Unasema kwamba I say Pugi ako, anasema Pugi ako huko akiwakilisha mahos, kwamba Pugi yuko kule anawakilisha watu kama yeye wenye akili kama za kwake. Unasema kwamba maisha haya jamani, ingekuwa ni Zari hapo, yani Insta yote ingewaka moto. Kuna wenye wangefanya hadi na interview ili wamtukane Zari, kisa tu kuonekana yuko Dubai anakula maisha. Lakini kwa Pugi sasa hata wasemi chochote, wapo kimya. Wanasema kwamba I know, ila hawaoni Hamisa wao kaendea community kwa Rick Ross. Hii ndio wataita level up. Ye pamoja na dada yake Mange Kimambi watamsifia sana kwamba Hamisa kasha move, Hamisa ka level up kwa sababu kafata dudu la community. Kaenda kushare dudu la yuyu kutoka kwa Rick Ross. Hao ni Team Zari, Team Zari wakimwataki, wakimwandama Hamisa Mobetto kwa sababu siku ya leo tarehe 25 ndio siku pekee ambayo Rick Ross atakuwa kula akiperform, atakuwa na show yake. Sasa wanasema kwamba siku imefika Hamisa, sasa kinachofuata ni kwenda kuumana, mambo yanaenda kuumana, mambo yanaenda kuwa ya moto zaidi, mambo yanaenda kuwa bru bru, mambo yanaenda kuwa ya hatari sana. Mambo ni moto, usipende wala usifananishe washikaji zangu na washikaji zako. Hizo ni ujumbe wa Zari Nation. Bado kama mposti Zari the Boss Lady, akimposti alipo baada ya kumposti Rick Ross na kusema kwamba leo kinaumana. Wengine wanasema kwamba Huda ameshamuwahi Hamisa, Huda yuko na Rick Ross tayari, kwa hiyo Hamisa anaenda na mkuta Huda the boss, the boss chick akiwa ameshamshikilia kitambo sana. Wewe sijui una maoni gani? Basi weka comment yako sasa nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye, endapo Mola atujalia.